Watu watano akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 5 wameuliwa katika eneo la Elinga kwenye kaunti ndogo ya Bagale katika kaunti ya Tana River kufuatia vita vya jamii mbili katika eneo hilo. Tofauti zinadaiwa kuibuka mapema wiki hii kati ya jamii ya Orma na Degodia, hali ambayo ilizua vita na kusababisha maafa hayo. Mwanahabari wetu Arnold Adidi anatujuza.
Tofauti kati ya jamii ya Orma na Degodia zinadaiwa kuibuka siku ya Jumatano wiki hii baada ya watu wawili kutoka mojawapo ya jamii hizo kukamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuhusika kwenye tukio la ubakaji ambapo mwathiriwa anasemekana kutoka jamii nyingine. Kukamatwa kwa wawili hao kukawa chanzo cha mzozo ambao sasa umesababisha maafa ya watu watano akiwemo mvulana mwenye umri wa miaka 5.
Wale watu wametukujia ni wale wazee, na walisema leo saa 8 ikifika hakuna amani mtapata hapa, msipoleta wale watu mlibeba kutoka hapa. Sisi tulimwambia ya kuwa sisi hatujaona mtu yote, hatujui hiyo habari, endeni kwa serikali. Serikali na walichukua hawa watu na walienda. Wakati walienda baadaye walirudi saa 7, walikuja na silaha zingine na walimaliza watu wetu.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, kabla ya vita hivi kuzuka, jamii hizi mbili zimekuwa zikizomeana huku hatua za kuzuia maafa zikikosa kuchukuliwa.
Serikali ijue, lakini serikali pia kuna watu tulituma, watu wawili tulituma asubuhi saa 3 mpaka saa 8 wakati watu walikufa, ndio tukapata habari ya kuwa kama walienda Bangal na wajapata habari chochote kutoka serikali. Walipatia serikali information.
Viongozi kutoka eneo hilo wamelaani mauaji hayo huku wakivitaka vyombo vya usalama kuhakikisha kuwa wahusika wanawajibika. Wakizungumza kwenye mazishi ya watu wanne kati ya watano waliouliwa, aliyekuwa mbunge wa eneo la Bura Nuh Nasir amewataka wakazi kuwa watulivu wakati huu.
Jamii ya hapa Tana River ya kwamba tusizue hisia zingine zaidi, tusiendeleze yale maafa ambayo yako.
Arnold Adidi, TV47.